Wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari.
Na leo tulikuwa tunafanya mawasilisho ya kimaandishi ambayo pia tumeshayawasilisha kwa Wizara ya Utumishi. Na kama nilivyosema jana, ajenda kubwa ilikuwa ni ishu ya nyongeza ya mishahara kwa watumishi wa umma. Kwa hiyo kama ni ngazi ya mshahara tunaamini inagusa kila, kama ni nyongeza ya mshahara inagusa kila ngazi ya mshahara wa mtumishi wa umma. Kwa hiyo hilo pia tumeliwasilisha lionekane liko hivyo. Lakini jambo jingine, kuna wale ambao wana elimu ya darasa la saba tunawauliza, wanasema hao kwenye mfumo wa serikali hawasomeki, hakuna setup ya kiwango chao cha mshahara. Kwa hiyo hawakuguswa kabisa. Ukiwatizama kule kwenye idara kadha za afya, idara za utawala, watendaji hawa wa kata na mitaa wameguswa na hilo tatizo. Yaani nyongeza ya mshahara haikuwakuta kabisa. Nafikiri katika marais ambao walitupandisha mishahara kwa haraka haraka na kwa karibu karibu ni huyo huyo Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo nasi tunatamani utaratibu huu uendelee. Kumpa mtu mtumishi mshahara ni haki na hadhi yake mwenyewe. Kwa hiyo ukimwajiri mtumishi una haki ya kumlipa. Kama ambavyo ukisema tunaleta mabarabara, wanaoyasimamia kujenga mabarabara ni watumishi hawa hawa. Ukisema sekta zozote zile zinazoleta huduma kwa mwananchi wa kawaida zinaletwa na wafanyakazi. Kwa hiyo ni vema watumishi, hasa watumishi wa umma, wakatizamwa haki zao ziweze kusimamiwa zaidi. Sisi si shirikisho linalosimamia watumishi wa sekta ya umma peke yake. Tunasimamia sekta zote, na ndio maana mpaka sasa hivi hata kiwango cha chini cha mshahara cha sekta binafsi na chenyewe kiko kwenye mjadala, tunaendelea nacho, tayari kilishapitishwa, bado kuna taratibu kadha wa kadha ambazo zinaendelea kuchukuliwa kwa sasa.
Solidarity! Mshikamano! Wafanyakazi hoye! Mama Samia hoye!